Busy rĩ, ngari irahotoka kũhotoka.
Na nĩ wega kamũmera tũhingĩte wĩra nĩo ndĩramera Riggy G araririre wa Munyũrũ aratwĩra atĩrĩrĩ, tukae nyumbani lakini tusikuje job.
Taria ũgũta tamba ũikare mĩciĩ no nĩtwaumire.
Ipokuwa ni vile tu kazi zimefunga fungwa, leo tuko chini kama soko bado tunakuja tunaangaliwa na maaskari, kwa hivyo tuko na ulinzi ya kutosha hapa Kiambu. So wale ambao wanakujaga kuharibu hapa Kiambu, tunaomba serikali vile wanawe walipofunga mabarabara za kuleta biashara ya leo iko chini kabisa juu biashara zimefungwa. So vile ulinzi imewekwa tunafurahia. Wale vijana ambao mimi ningewaomba ni maandamano iishe. Kama tunafanya maandamano, afadhali tunawakumbuka kwa maombi kuombea hata nchi yetu ya Kenya. Juu yale mambo ambayo inaendelea nchi yetu ya Kenya, sisi kama vijana tunasukumwa sana. Unaenda unawekelewa kesi ambayo sio yako, wanawachilia ambao wenye kesi, wewe mwenye huna kesi unafungiwa. Customer wetu wa hapa kwa soko wanaweza ingia kwa soko juu ulinzi imewekwa, hakuna kitu ambayo wanaweza nini, kila mtu atakuja na bebe mzigo yenye anataka na arudi nyumbani.
Munene, leo niko hapa Kiambu Town, mimi ni kiongozi wa Gen Z. Leo watu walikuwa wameambiwa watokee na polisi hawatawauliza, lakini ile kitu imenishangaza asubuhi ya leo, ukiingia hapa Kiambu Town unapata polisi wamefunga njia na mtu hawezi pita, na si Gen Z pekee, hadi wafanyabiashara. So huku unapata hadi watu hawajatokea. Mimi nilikuwa nimesema sitakuja maandamano juu nimetokea hizo zingine na majenzi wenzangu wamekuwa wakiuawa. Sasa leo nilikuwa nimesema sitatokea, nilikuwa tu nimekuja kuangalia venye hali iko. Alisema jana, kama ukisikiza CS venye alisema jana, si venye kuko. Alisema watu waende kazi, lakini asubuhi ya leo kuja kuingia Kiambu, barabara zilikuwa zimefungwa, watu wa boda walikuwa wanafukuzwa huku, ukionekana unafukuzwa. So unapata watu wengi wamejifungia kwa nyumba. Sasa tunauliza CS na tunauliza Kasongo, hii mambo ya kubeba Wakenya ujinga ifike mwisho. Ambia mayudha aje, hii kutokea maandamano haiwezi tusaidia. Ile kitu nitawaambia sasa ni kama wewe uko kadi, wakati ikifika ufika kwa IEBC ukuwe na kadi yako. 2027 ikifika, tupeleke watu wote nyumbani, tuweke viongozi wenye wanafaa. Sana sana wana Gen Z wenye ndio wanajua mashida zenye tunapitia.
Naitwa Angela Wahu Maina. Mimi ni mkaaji wa huku Kiambu Town. Na mimi kutoka asubuhi nikuje huku hakuna watu, watu hawajaingia mabiashara. Mimi nilikuja nikapika uji lakini sijauza. Niko bado nayo kwa mkono. Watu walikuwa wanajua hata kuna goons wametumwa. So hakuna venye wangeingia kazi. Juu jana jioni walikuwa wanasema kuna goons wametumwa waharibu mabiashara. So watu walikuwa wameogopa, hata hakuna mtu alikuja. Natarajia watu watakuja, majenzini wakikuja asubuhi watachangamkia hii uji yangu itaisha. Lakini pia hao majenzini hawakutokea. So uji yangu bado niko nayo. Polisi wamejaa huku bana, hata hao ndio wanatuogopesha sana sasa zaidi. Wamejaa huku, polisi ni wengi, wamemwagwa sana. Ukienda hivi unapatana na wao. Ukiingia kwa soko wako. Polisi ni wengi sana. Hata wana wabegi wakunywe uji lakini hawataki. Wanasema hawana pesa. Sina kitu leo, hata nikiwatolea hii mfuko ina leo sina. Aki serikali Sina mambo mingi ya kusema, lakini tuangalieni hata sisi watu wa biashara. Hizo maandamano tu mkifanya economy ikuwe poa, hizo maandamano hazitafanyika na biashara zitakuwa poa. Sasa hii biashara iko mbaya sana. Wamefunga, ni kama watu hata walikuwa wamejipanga jana, juu hata watu wenyewe hawajakuja. Watu wenye wako huku ni watu wadogo sana, na hata wakunywe hiyo uji wanasema hawana pesa.
Ithuĩ tũtirenda maandamano ũcio thaa ici nĩ kandi ibatiĩ gũkorwo ĩkĩendio.
Hali ya leo iko sawa. Hata kama kuna polisi, polisi walikuwa nadhani ati kuna goons wanaletangwa huku. Hakuna goons wanakujanga huku.
Kama last time.
Kama hata last time watu wenye wako huku ni watu wa huku. Eh?
Angalia kamera.
Oh, watu wa huku ndio wanakuwa wanaandamananga. Hakuna watu wanatokanga huku juu tuseme ati wamefungana hapa chini. Sasa gari itapita wapi nikiwa na watu? Watu huku ndio wanaandamananga. Hakuna watu ati. Na kitu ingine kama ungejua ni watu wa huku, hizi kama si wa huku, hizi vibanda zote zingekuwa zinaibiwa. Huku hatuguzangi vitu. Kama ni kuandamana tunaandamananga na amani. Tukienda pale kuvote, kama wewe uko na smartphone, hakikisha ukivote ile picha yenye umepiga pale, uhakikisha mwenye umevote umejua kwa simu yako. Ndivyo ikikuja ati wewe waseme ati walituibia nini, uko na evidence ya na tunajitokeza. Ikikuja ni kama siku ya leo tunajitokeza sisi wote. Juu sisi ni hii ni si ati mimi najipigia, mimi napigia mtoto wangu. Nataka apate future iko ati masomo iko sawa, ukienda kwa health iko sawa, mshahara akienda akimaliza shule anapata kazi. Si ati mtu anafanya kazi, ati unafanya miezi unakaa miaka 10 shule, alafu mtu anakuitisha experience ya miaka 10 kazi. Hiyo ni kazi gani? Sasa tunataka ile government itaingia inashughulika na mavijana. Juu wanasemanga pale hivyo the youth are the future generation, unaona? Lakini sasa umepata ile government iko hapa, wataki kusikiza mayouth.
Yangu ni George Kamau. Kwetu ni hapa Ndumberi na kunaenda vizuri na hakuna maneno yanatokea baya. Kwa hivyo tutulie na tukae hivyo, na askari wasipige watu marisasi afadhali. Mimi naomba kama imeajiriwa kazi usipige watu marisasi. Na mimi sijaona mahali amejitokeza, sababu vile waliambiwa na Bwana Gachagua wasitokee, hawakutokea. Hivyo tu. Maandamano iishe katika Kenya yetu, ndio kazi iendelee. Kuna maneno mengine.